Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ama baada ya watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kukufundisha tena ni jinsi gani unaweza ukamrudisha mtu aliyefukuzwa kazini. Kuna elimu nyingi sana ambazo tumeshazifundisha zinahusiana na mambo ya mivuto, kupendwa, kusikilizwa, lakini leo tuzingie kabisa ile direct ama ndani na ndani, jinsi gani mtu ambaye alifukuzwa kazini wewe unaweza ukamrudisha kupitia elimu zetu. Napenda sana kushukuru kwa kuona kile ambacho tunachokitoa wapo watu wanakifanyia kazi na majibu wanayapata. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kukwambia mtu, mwalimu, kuna siku bwana ulifundisha masomo nilipata elimu ile basi, lakini namba yangu ilinipotea sijui na nini. Nikwambie tu ndugu zangu, mimi namba zangu ni hizo hizo. Na kuna wengine mwingine hapa anakupigia simu, oh she, naomba namba zako. Namba za kwangu unazoziona hapo kwenye hiyo Nadua inapita ndio za kwangu mimi mwenyewe. Kwa watu wasipate shida, una swala lolote niulize, una jambo unataka kuelekeza basi inshallah. Kwa hiyo nachoshukuru watu wanafanyia kazi na majibu mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wanayapata. Kwa nini? Wanafuata kile ambacho nachowaelekeza. Kwa hiyo wewe ambao unaonekana bado moyo wako uko dhaifu, fanya haya mambo. Usiseme mimi bwana shehe kweli umeelekeza jinsi gani pale tiba ya mtu mwenye maradhi ya tumbo. Mimi naomba hiyo dawa unipe wewe au nifanyie mimi. Kama umeelewa fanya. Ndio nayoelekeza na kuelekeza wewe, na mimi nilielekezwa. Sasa kama tungekuwa hivi basi mambo yote sangebeba Muhammad peke yake. Kwa sababu yeye ndo kapewa Qur'ani na Mwenyezi Mungu. Kwa nini asiseme Mwenyezi wa maswahaba wote asi Muhammad wewe ndo peke yako kusoma Qur'ani ni Mwenyezi Mungu anakupa fadhila zaidi au amekupenda zaidi? Hapana. Kila anayejua tayari kashakuwa mjuzi. Na ujuzi sio labda kusoma mambo makubwa. Sasa hivi kuna mtu anajua elimu ya kuziba pancha tu baiskeli ama kuziba mpira tu uliyepata na kidaka sio kilaka. Lakini yeye mtu anaambia jamaa yule ni mjuzi sana. Yaani yule ukienda dakika 2 3 kasha kufanyia, kasha kutengenezea. Kumbe mjuzi ni yule anayefanya lile jambo tu. Kwa hiyo usitegemee kwamba wewe utakuwa na mambo makubwa makubwa ukaenda mamitabu mpaka juu huko ndo kajua wewe unafahamu. No. Ukishajua hiki jambo linafanywa hivi linatekelezwa hivi, basi wewe lifanye, utaona matokeo yake mazuri bila shaka yeyote. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, like, share pamoja na comment kama wewe ni mara yako ya kwanza. Lakini ninapata raha sana kwa kuona wewe ambao unaongeza elimu kwa njia kubwa sana. Nini ufanye? Pata vitabu vya Mwalimu Libuka, nenda pale Mbagala ZKM kwa ofa maalumu 150,000 upate vitabu 8. Vitabu kimoja hadi 30,000, lakini 8 unapata wewe kwa 150,000 peke yake. 30,000 kwa kitabu. Lakini kwa wale ambao wanatumia dola ni dola 15, kwa Kenya ni kama 1600 hivi. Kwa hiyo lakini ukashangaa kwa Kenya kule ukapata ukatoa hata 7,800 hivi ukapewa hivi vitabu vyote bila shaka yoyote. Kwa hiyo ni hofa ambayo wewe mwenyewe unatakiwa ujitahidi, na wewe Mwenyezi Mungu akipenda baada ya muda itapokuja kuisha utaona utaonekana kila hicho kitabu utanunua kwa bei yake, hata kama hivyo vitabu 8 ina maana utalipia 200,000 na ngapi na 40 mwenyewe. Kwa sisi ambao unatakiwa tujue jinsi gani wewe unaweza ukavipata pasina shaka yote. Lakini leo tunafundisha jinsi gani mtu unaweza ukamrudisha kazini, jinsi gani mtu aliyefukuzwa kazi uweze kunaniwa. Kuna mtu leo anakuambia mimi bwana na niliambiwa tu ghafla kazi nimeachishwa. Kuna watu ambao wanaachishwa kazi kutokana na tabia yao wenyewe mbovu. Unashangaa mtu kaikwa kazini, maneno mengi, kufitinisha watu yeye, sijui mambo wa hivi yeye, hichi ni yeye, yani kila shida shida shida. Kwa watu watapokuchunguza wakikujua wewe ndo mwenye matatizo, lazima watakutoa. Lakini kuna watu wanatolewa kazini kwa sababu ya uadui na watu wengine, wanarogwa, wengine wanafanywa fitina, ndo kama tunawazungumza hapa. Kuna watu wanakuwa kwenye ukikaa nao kwenye kazi wana matatizo. So sawa. Sasa nini ufanye? Kuna mambo ambayo yanatani. Ukijiona umefukuzwa kazi pasina shaka yote, mko mnaendana vizuri na bosi, mnaishi mambo mazuri, tambua umeshatengenezwa, nyota zako watu wamezifunga, ama wewe mwenyewe ushafungwa, ushanukusishwa. Kwa watu wakiona Mungu akikuangalia wanaamua hapana, huyu sasa hivi hatumhitaji. Kwa hiyo nini ufanye? Jambo la kwanza, mfungue mgonjwa wako, mtoe nuksi, mtafutie dawa za kurudisha nyota kwanza, ndipo uje katika njia ya kurudisha mtu kazini. Kwa hiyo jambo sio la haraka haraka. Jua kwanza, mfungue, mtoe nuksi, mrudishe nyota yake. Yaani hakae katika ule mstari, mrudishe kazini. Akishirudishwa kazini, mtafutie dawa ya kumtengeneza asizungumze zungumze na watu. So sawa, namna ya kufanya inshallah, msomee, soma surati Yasini pamoja na Barahati 45. Ubani wako wa kutumia ni maka.
Ubani dhukura pamoja na ubani kandari. Utatumia ubani maka, ubani dhukura na ubani kandari. Lakini wengine wanasema tukiongezea mashtaka ni nzuri. So sawa, utafanya dua yako hii so sawa kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini kumbuka kwanza umeshatengeneza, umeshamfungua, umeshamtoa nuksi, umeshamrudishia nyota yake. Ni masomo hayo yote tumeshafundisha Nadua Online TV. Kwa wewe tu mwenyewe ni kujibidiisha uyapate, ili mradi mambo yetu yaende kama tunavyoyakusudia. Ukifanya kwa utaratibu huu niliokufundisha hapa, lazima utapata matokeo mazuri. Lakini kwa wale ambao wawezekana mtu uko mbali, unataka haya mambo na wewe kazini umeshafukuzwa, ama na wewe unataka kurudisha mtu kazini yuko mbali, naomba tuwasiliane. Sawa sawa, nitakuelekeza nini ufanye. Sawa sawa, pasina shaka yoyote unaweza ukaenda kufanikisha na mambo mengine yakaenda. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanajiona wao tabia zao ni mbaya, upenda kuwafitinisha watu, unaweza ukajishangaa umefukuzwa kazini pasina shaka yoyote. Hiyo haina mchawi, mchawi ni mwenyewe. Kwa hiyo usijiongopee kwamba utafanya nini, tukusaidiaje, kumbe mambo mengine sisi wenyewe tunayafanya makusudi. Au unashangaa mtu aenda kazini amelewa, aenda kazini amtoka na mtu, aenda kazini mtu anafanywa hivi mtu ubaya, au hivi na vile. Kwa hiyo lazima tujiulize, wewe ni nani, unafanya kazi gani na kazi yako inahitaji vipi. Kwa hiyo nenda katika mistari ama mikakati au katiba ya kazi yako inaendaje, lakini na wewe mwenyewe jiangalie yourself kwamba ukoje, umevaaje, unafanya nini, unaongea vipi, au mambo ambayo ni ya lazima. Lakini usitegemee kwamba eti wewe kuna uchawi ambao utakufanya utokane watu, umdharau hata wewe bosi wako, umfanyie hivi mtu vibaya, unazingua watu ovyo, unaongea sana. Unajua inatosha mtu kuzungumza sana, mtu akaona wewe kwako umfai. So sawa, hayo mambo ambayo yanatakiwa sana tuzingatie. Insha Allah Taala, usikose kusubscribe, like, share pamoja na comment. Lakini mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Aya, kwa wale ambao wasi wana kurudisha mikosi, kisha nimeshafundisha njia nyingi, lakini miongoni mwa njia ambazo napenda kusema za rahisi, tafuta tu maziwa yako fresh ya ng'ombe, somea Suratul Fatiha 41 na inaanza nao mara 8, weka na maji ya marashi kidogo, pata na batinuksi, tumia kuoga kutwa mara 3, insha Allah unaweza kwenda mambo mengine akaenda. Lakini vile vile kuna njia nyingine ya kujifungua, unaweza ukatafuta nazi zako 21, kila nazi moja ukasoma Surati Yasini. Kila ukifika mubini unasoma Alam Nashraha 11, kisha unaweka nia, unavunja nazi yako. Ina maana utasoma Yasini kama 3 hivi ambao utakuwa ushazivunja nazi zako zote 21, kwa sababu kila ukifika, yani kila Yasini moja na mubini 7. Kwa hiyo kila mubini Yasini moja utakuwa umevunja nazi 7. Kwa hiyo mara 2 14, mara 3 utakuwa 21. Ukishamaliza pale, chukua nazi zile zilizojifunua zitie kwenye maji mengi uyaoge, lakini usikose kutia maji ya marashi mule pamoja na habati nuksi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yako yatakwenda kufunguka pasina shaka yeyote. Ukifanya kwa njia hii ambayo naikusudia, ukimaliza tu kuoga, zile nazi ambazo ulizojifungua, ambazo ulioga, ambazo zilizojifunua zenyewe, unaweza ukatumika katika matumizi yoyote, lakini zile zilizojifunika zikatupwe jalalani kwa nia ya kufunika mikosi, kufunika shida zozote. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda hivyo. Kwa hiyo insha Allah, kwa wale ambao watajaliwa basi wafike pale Mbagala Zakhem waweze kwenda kupata vitabu hivi. Tulisema vitabu vinane kwa ofa 150,000 insha Allah. Lakini kwa wale ambao upo mbali na Tanzania ama uko mbali, unawezekana ukatumia hivi vitabu kwa njia ya PDF kwa haraka sana pasina shaka yoyote. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.